Muda unavyozidi kwenda, kwa sababu ndo tumeintroduce Dar es Salaam na purpose yetu sio kusaidia tu watoto waliokuwa Muhimbili, tunatamani tufikie watoto tofauti tofauti, hospitali tofauti tofauti katika nchi yetu. Mnajua kabisa kwamba serikali inajitahidi sana kwenye huo upande, lakini pia ikipata support kwa wadau tofauti tofauti inawasaidia pia katika kusaidia wale watoto wengine. Kwa hiyo tukipata nafasi tutaenda mikoa tofauti tofauti muda unavyozidi kwenda. Ukiangalia kila mtu saizi anahimiza michezo, na tunakuja wengine tunaanza michezo when it's already late, tukiwa watu wazima, lakini tukijenga hii kwa watoto wakiwa wadogo wakajifunza mapema kwamba kuna kufanya mazoezi, lakini sio kufanya tu mazoezi, pia kusaidia wenzetu, ndio tunawajenga hichi kizazi kinachokuja sasa.
Sisi tumefanya tamasha hili la watoto for 7 years now, ni miaka 7 na season 14, maana ya mwezi wa 6 shule zikifunga na Disemba likizo kubwa, yani ndio huwa tunafanya. Kwa hiyo ni tayari tumeshafanya kama 14 hivi. Sasa huwa tuna nature ya ku give back. Tunapofanya sio watoto wanafurahi, lakini pia tunarudisha kwa jamii. Mimi nina wito kwa sababu tunapokuwa tunafanya hivi vitu ni tuna support. Tunaamini kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu, haiwezi kuona kila kitu. Sisi wengine ambao tuna macho ya kuona vitu na tuko karibu na jamii, tunaweza kushiriki hapa na pale kuweza kutatua baadhi ya changamoto, sio zote. Kwa hiyo sisi, mimi natoa wito kwamba hizi wizara tunapoziendea, mfano Wizara ya Afya, watu kama sisi watupe support, yani kusiwe na vikwazo. Matarajio yetu tunataka kukusanya milioni 200. Ehe. Kwa sababu vifaa, wewe imagine kifaa kimoja ni 90,000. Umeelewa hapa? Na kule hospitali wanakuambia kwa wiki wanaweza kupata watoto 8. Vinatosha? Havitoshi. Ni gharama kweli.
Tatizo la watoto kuzaliwa na utumbo nje na kuzaliwa na ukosefu wa njia haja kubwa, kwa hiyo tatizo ni kubwa. Tunaweza kupata wagonjwa kuanzia hata 10, 6 mpaka 10 kwa ndani ya miezi 2, yeah. Hata wakati mwingine ndani ya mwezi, inategemea hivi. Wakati mwingine kunakuwa kama kuna kipindi ambacho wagonjwa wanaongezeka zaidi na kipindi kingine wagonjwa wanakuwa sio wengi sana. Kwa kweli hatujajua bado kiasi gani kitapatikana, lakini kwa fedha hizi zitakazopatikana tunategemea kununua zaidi ile mifuko inaitwa silo bags ambazo zinakwenda kusaidia watoto wanaozaliwa na utumbo nje, kwa sababu utumbo hautakiwi kukaa nje, ukikaa nje unaharibika. Kwa hiyo yani hela itakayopatikana mifuko itanunuliwa, alafu watasaidiwa watakaozaliwa utumbo nje wataweza kufungiwa na kuwekewa utumbo vizuri.
Unajua michezo ni afya na kwa watoto. Kwa hiyo ni vizuri wazazi hata waliokuwa nyumbani, muda bado unaruhusu, wawalete hapa, watoto wataenjoy sana.
Yaani hata siamini, maana yake nimekimbia kilomita 5 kwa dakika 22 ambayo nimevunja rekodi. Najisikia vizuri sana kwa sababu nimetumia hizi dakika na nimekuwa mshindi wa kwanza kwa kilomita 5 kwa watoto Dar es Salaam kutoka out. Alafu namshukuru sana babangu. Babangu amenipambania sana, amenifundisha riadha toka nipo na miaka 5. Nilikuwa nakimbia kwa tabu sana, lakini sasa hivi naona la tu hata sipati tabu sana ninapokimbia. Yaani namshukuru sana babangu.